Halo. Marahaba mwanangu. Mbona leo mmefunga shule? Sasa mimi sipo nyumbani na bibi yako pia hayupo. Kwa hiyo uende kwa baba yako basi, ukae hapo kwa baba. Mimi na baba yako kuna vitu havipo sawa mwanangu, hatuko sawa. Wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa, unatakiwa uelewe. Yaani naomba tu unielewe, hatuko sawa na baba. Kwa hiyo nenda kwa baba, kaa na baba, mimi nikiwa sawa nitakutafuta mwanangu mzuri, sawa? Nitakutafuta.
Kwa nini hukuniambia kama una mtoto? Nimekuuliza una mtoto au una watoto? Na kwa nini hujaniambia?
Mimi siwezi kudanganya mume wangu. Sina mtoto.
Na huyu uliokuwa ukiongea naye ni nani?
Huyu ni mtoto wangu. Lakini mtoto wangu wa kambo. Yule mwanaume wangu wa zamani wakati ananioa nilimkuta ana mtoto. Kwa hiyo nimemlea tangu yuko mdogo. Kwa hiyo ni kama mtoto wangu tu. Ila ni mtoto wangu wa kambo. Mimi siwezi kudanganya mume wangu. Kwa nini sasa nikudanganye? Kama ningekuwa na mtoto ningekwambia. Alafu nawezaje kuikana damu yangu? Yaani nimkane mtoto wangu kweli mimi naweza wewe? Siwezi kudanganya chochote.
Sawa. Tuseme huyu mtoto amekuzoea kiasi ambacho hajakuona muda wote anakuulizia.
Mimi nilikuwa ni mama bora kwake mume wangu. Na nimemlea vizuri na nikawa bora kwake. Ila sasa hivi inabidi tu akubali kwamba baba yake hakuwa mume bora kwangu. Na sasa hivi nina mume bora kuliko wanaume wote duniani, ambaye ni wewe.
Asante mke wangu.
Nimekuandalia breakfast nzuri na tamu kwa ajili yako.
Wewe tena kwenye jiko wala sina maswali na wewe. Na kujua ulivyo. Lakini mke wangu usije ukanifanyia vitu kama hivyo. Unaweza ukaja ukanidondosha kwa pressure. Unajua ni jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Baby, siwezi kukufanyia kitu chochote kibaya. Ila nakupenda pia sana.
Asante mwana.